Saa nyingine huwa nasema nadhani tulilishwa matango pori tukayakubali. Sasa tunakula matango pori. Kwa mfano, sema Dodoma ni mkoa wa kulima mtama, wa kufuga vile ving'ombe vile vidogo vidogo vile na mbuzi sana sana na zabibu. Lakini hii si kweli kwa mtu anayeifahamu Dodoma. Kuna vitu vingi, na nimefurahi hapa mmesema kwamba nitaona leo miche mbalimbali. Lakini si kwa nini huwa hatuoni? Ukienda Ikulu pale kuna mitende mle ndani na inazaa. Sasa ukiacha Mvumi, mbona sioni mashamba ya mitende humu ndani? Lakini sehemu mbalimbali unakuta pia kuna mti mmoja mmoja wa komamanga. Kwa nini sioni mashamba ya komamanga Dodoma? Hii yote ni miti ambayo ingetupatia matunda mazuri. Lakini ndugu zangu wa Dodoma, mimi ni mtundu kidogo, kwa sana napenda kulima miti ya matunda. Mimi nimelima parachichi na nimeanza kula Dodoma hapa. Lakini pia karangamiti nilishawishiwa na mheshimiwa mmoja, nadhani alikuwa Mheshimiwa Lukuvi, amepanda veyula na mimi nimepanda, imekubali. Sasa ndugu zangu wa Dodoma, fursa ziko nyingi, na ndio maana nimekuwa nalia sana na watu wa TARI, nimekuwa nalia watu wa TFS. Hebu mtuondoshe hii elimu ya matango pori itoke kichwani kwa wananchi wa Dodoma na ukanda wote wa kati. Kwa hiyo ndugu zangu wa TFS, nawaomba tena miche iwe ya kutosha na iwe iliyopevuka kwa kupandwa, na hasa wakati huu wa msimu wa mvua. Toeni elimu na mwongozo ambao utasaidia wananchi wa kawaida kuelewa aina ya miti inayofaa kupandwa na inafaa kupandwa maeneo gani, namna ya upandaji na mpaka utunzaji wa miti.